Akos kwa kuisoma taarifa dakika 15 na mega na kuelekeza hadi kaunti ya Busia na haswa eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, kwenye swala lili hili la CBC, mfumo mtaala huu wa elimu ambao unazidi kuibua hisia kinzani miongoni mwa Wakenya. Mwenyekiti wa muungano wa shule za kibinafsi eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, Daniel Ouma, anapongeza mtaala huu na kutaka serikali kuweka mikakati mwafaka ya kusitisha baadhi ya wale wanaotoa hisia zao za kukashifu kuziweka kando kwa manufaa ya wanafunzi. Robert Malala ni mwanahabari wetu.
Kulingana na mwenyekiti huyo, mtaala wa CBC kufikia sasa umeshika kasi na wanafunzi kuanzia madarasa ya chekechea hadi darasa la tano wamezoea, hali ambayo huenda ikawa changamoto kubwa kwao iwapo mtaala huo utafutiliwa mbali. Ouma ambaye pia ni mwalimu kwa shule ya kibinafsi ya Busia Hill Academy mjini Busia amesema kwa mtaala wa CBC una manufaa mengi kwa wanafunzi, kwani unawapa uwezo wa kutambua talanta zao ikiwemo usanii, kilimo na ujuzi mbalimbali wa kuwezesha kujitegemea.
Sisi kama shule za kibinafsi, wengi wetu, niseme 99%, kila mtu amejizatiti kupitia viongozi wetu wa kitaifa. Nadhani hatuna pingamizi kubwa, kwa sababu mtaala huu ni gari moshi ambalo lishaondoka kwenye kituo. Kwa maana ukizingatia mwaka ujao wanafunzi wa daraja la 6 ambao ndio wa kwanza katika mtaala huu kufikia kiwango hicho. Kwa hivyo tutakuwa tukisema tunaanza tena pingamizi za kotini wapi, tutakuwa tunarudisha nyuma yale mafanikio ambayo kidogo tumeyapata. Na hapa wametupa nafasi wale vijana wadogo ambao kidogo wana uwezo wa kuimba, kuwa wasanii, waweze kuendeleza kipawa hicho.
Akiongea na waandishi wa habari katika shule ya msingi ya kibinafsi ya Busia Hill, mwenyekiti huyo amepuuzilia mbali juhudi za baadhi ya Wakenya wanaopinga mtaala huo, huku akiitaka serikali kufanya kila juhudi na kurekebisha hali ambayo inasababisha CBC kuonekana na madoa.
Wakifutilia mbali, tuseme kwa bahati mbaya, watoto wetu watakuwa wamepoteza kwa pakubwa, maana wameshazoea sasa. Huo ni mtaala mwingine ambao washapitishwa ndani, wamejua wanafanya nini. Tukisema kuwa tunaanza sasa kurudi nyuma tena mambo na mahakama nini, tutakuwa tunadidimiza zile hatua zilizokuwa zimepatikana. Ni serikali tu izibe yale mapengo, loopholes, streamline those loopholes.
Kauli hiyo imeungwa mkono na baadhi ya wenyeji katika mji wa Busia wakiongozwa na Humphrey Sonzore, Salim Juma na Josephat Omondi, ambao wamesema kwa mtaala wa CBC unafaa kukumbatiwa saa wakati huu wa maisha ya kidijitali na kuwawezesha wanafunzi kuibuka na uvumbuzi.
CBC iko sawa, at least wanafunzi wanafundishwa, mtoto anafundishwa, hata ukiona anafundishwa kufagia, kufanya nini, sio kama kitambo ulikuwa unafundishwa tu kupita mtihani. Sasa hiyo mtoto akishamaliza shule anaenda kujitegemea.
Si mbaya sana kulingana na vile saizi vile kuna wanafunzi wenye wanafunza saizi. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba kwa wale watu ambao wamepeleka mswada hiyo kwa kotini, tafadhali waachane nayo, waache hapo wanafunzi waendelee na masomo yao kama kawaida.
CBC kwa upande wangu mimi naona iko sawa kwa sababu mtoto anafundishwa ile kitu yenye ako nayo kwa akili yake kufanya. Yaani tunaweza sema ni kama kipawa chake. Sababu kama mtoto wangu ako class 5, mimi naona kuna vitu anapenda kama kushuka shuka hizi na ndio anafundishwa huko.
Wakati huo huo, Ouma amewataka wazazi kukumbatia shule za kibinafsi ili kuwapa watoto wao elimu bora.
Na mbali tuna mtaala huu kimasomo kwa jumla tunajizatiti kuhakikisha kwamba tunatoa kile kilicho bora. Minisco imekuwa ikienda juu, tuseme tangu mwaka 2000, miaka 6 iliyopita.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Kuna taswira ambayo inajitokeza pale kwamba kuna wazazi ambao wanakumbatia CBC, anaona mtoto huyu anaketi kuwa msusi, huyu anaketi kuwa mhandisi, kisha wanaona kwamba ni jambo ambalo ni heri. Naam. Sina la ziada.